Refresh.
Aside from Baddest, tupo na BAGHDADY leo kwenye Refresh. So kupitia mtandao wa kijamii hivi recent alitoa taarifa ya kukutana na maharamia wa kazi za wasanii wa muziki baada ya kukutana na vijana wanaouza CD zenye album nzima ya Alikiba. So baada ya post BAGHDADY kutrend sana mitandaoni, COSOTA waliibuka na kuanza kulifanyia kazi kukemea swala hilo hapo. Sasa BAGHDADY leo anazungumzia swala hilo, nini kifanyike na serikali ili tabia hizi ziweze kukomeshwa, kwa sababu at the end of the day hii ni kazi ya msanii ndo inayomuingizia kula yake.
Nilikuja kupata feedback nyingine kwamba sio album tu ya Alikiba, album ya Mbosso, album ya nani ambayo imetoka tena, Rayvanny, Darasa, zote zinapatikana mtaani, lakini mimi sikubahatika kuonana nazo. Sasa hii labda nilibahatika kuonana nao, nikaanza kumcheki Yogo kwamba hivi sorry, Ali zinapatikana CD za kawaida? Akaniambia hapana. Sawa, nitakurudia. Kwa hiyo nilivyoona ile jambo nikaona sio jambo zuri. Ndio uamuzi wangu ukawa kwanza kuandika barua, lakini pili nikasema lazima ni post kwa ajili ya kuwashtua, pengine kuna wadau wengine wanajua zaidi ya kile ambacho nafahamu, na mamlaka husika nashukuru Mungu zimeweza kulifanyia kazi. Nimepokea simu kutoka mamlaka na tuko vizuri nadhani kwenye kulifanikisha hili.
Hii swala la kazi feki sana sana zinatokea sana Tanzania. Unadhani nini tunashindwa kuzuia miaka na miaka hii swala huwa linatokea? Kitu gani kinasababisha tunashindwa kuzuia?
Serikali kwa upande mmoja ama mwingine sheria zipo. Kwa mfano sheria ya kulipwa mirabaha Tanzania imepita tangu 2003, lakini utekelezaji wake unaanza Disemba mwaka 2021. Unaweza kuimagine kwamba pengine sekta yetu imechukuliwa kwamba ipo tu lakini haiko rasmi. Nikupe tu mfano mdogo, pesa iko nyingi sana. Mimi nimefanya investigation tangu juzi, nimeona album ya Alikiba inavyouzwa mtaani. Vibanda vile vya kuingiza nyimbo tu 500 500 buku vinatengeneza hadi 300,000 kwa siku. You can imagine viko vingapi. Hii pesa inamfikia msanii? Haimfikii. What if tukianza kuminya hii mianya? Watanzania sio kwamba hawataki nyimbo za wasanii, wanataka na wana demand kubwa. Kama wanaweza kwenda kuweka jero buku, ina maana ile pesa ingekuwa inafika kwa msanii, msanii asingekuwa anaishi kwa njaa. Mimi nimeumwa, nimejiuguza almost per day nilikuwa natumia 1 million kwa ajili ya mguu wangu. Ukipiga nimejiuguza tangu mwezi wa 5 mpaka mwezi huu, kwa wiki nilikuwa natumia milioni 1. Unaweza kuimagine nimetumia shilingi ngapi? Nisingekuwa napitisha bakuli au kulalamika kama endapo ningekuwa naingiza pesa hata kama niko wapi? Kitandani. Wote ni walemavu watarajiwa, wote tutazeeka. Wenzetu wanaanza kutengeneza hela hata kama akiwa hayupo mjini. Pengine hata kama haimbi kipindi hicho. Tumeona kwa wenzetu. Kwa mimi rai yangu kubwa ikawa inaona kwa nini tunakuwa tunatumikia mziki ambao hautulipi pindi ambapo hatuperform au hatufanyi kitu kingine. Kwa hiyo ndio chanzo haswa cha kuona kwamba tupambane. Lakini pia nadhani changamoto kubwa ipo kwa sababu serikali haijaurasimisha huu mziki.
Ila kuna kipindi mlikuwa mnatoa kazi za pamoja kila mwisho wa mwaka, yani kila December wewe pamoja na Roma mlikuwa mnaachia kazi za pamoja, hadi walimwengu tukategemea labda mtakuja kuwa kundi, lakini tukashangaa mkaacha wewe na Roma, and then Roma akahamia kwa Stamina mpaka wakatengeneza kundi lao la Rostam. Wapo wanaosema kwamba mlikuwa mnafanya kwa kujifurahisha, mkaona hailipi mkaachana nao, lakini wapo wanaosema kwamba nyie wawili hamko sawa, mmegombana.
Sijawahi kufanya mziki kwa kufurahisha, lakini mziki nimewahi kuwa naufanya kama platform tu ya kufanya biashara zangu nyingine. Kwa nafikiri kwenye mlengo huo pia pengine naweza nikawa na wakwaza wasanii wengine ambao wanataka kushirikiana na mimi, kwa sababu almost mimi hujawahi kuniona niko kwenye stage yote au cover, utaona kwamba BAGHDADY atakuwepo kama msanii ataimba and all that. Mimi saa nyingine hata nyimbo zangu sizikumbuki. Kwa hiyo actually tulianzisha hii project ya kuimba kila Disemba na Roma na tukaona inapokelewa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Disemba mara nyingi napendaga kuchukua vacation. Kwa najua huu muda nitakuwa nime relax. Wachaga sisi tunarudigi sana Kilimanjaro. Sasa kwa hiyo kipindi kile nikawa napata muda wa kufanya kazi na Roma. Tukafanya miaka miwili mfululizo, naona vitu vikaitika. Lakini baadaye nikaona ameamua sasa pengine kupata mtu ambaye anafanya naye previously mara kwa mara, mara kwa mara. Nadhani ndio ikaclick yeye na Stamina. Kwa sababu pengine labda Stamina anachokifanya ni kama anachokifanya mimi. Kwa hiyo Roma alivyoangalia nani ana chemistry naye, wakaamua kufanya. Sasa hivi recently hatujapata muda wa kukaa na tunaongeaga. Oh, tufanye dude, tufanye dude. Kwa mfano mwaka jana nafikiri tulichat sana kwamba tufanye dude fulani, mtu toa idea. Mambo yakaingilia hapa yakatokea huku. So wakati ukipatikana mimi na Roma tutafanya tena projects, lakini Rostam haizuii mimi na yeye kufanya kazi. Yeah.
Kama ya mwisho kuitoa ni barua.
Miezi mitatu iliyopita. Lakini reaction au ni kufuatiliwa sana katika mtandao wa YouTube imekuwa ni ndogo, sijui inasababishwa na nini? Ni ubize wako kutokana na majukumu mengine katika kupush promotion au nini labda kinafirisha tupate namba nyingi?
Nadhani mi napata namba chache lakini zenye matokeo ama impact. Unajua ukiwa lecturer unawafundisha wanachuo ambao pengine ni walimu. Kwa hiyo mimi ni kocha wa makocha. So that means na namba chache sana kwa sababu walimu sio wengi ila wanafunzi ni wengi. Mimi nawafundisha walimu wakafundishe wanafunzi. So that's why unaweza ukaona barua kwa rais na watu wachache, barua pia kwa mnyonge na watu wachache. Lakini pili, tuna desturi hiyo. Barua kwa mnyonge mimi nimekuwa against karibu 90% na vitu vinavyoendelea. You can imagine nimekuwa against kuuliza watu corona kweli inaweza ikatufanya tuwe hivi na nini. Kwa hiyo nadhani sio kama mlengo wetu sio kwenda huku afu mimi nikienda huku nadhani nitakuwa napishana na watu, lakini kwa sababu ndio hivyo nasimamia misimamo, mimi naona wimbo wangu unafika sehemu husika ambayo nilikuwa natarajia ifike. Na project ya barua nadhani na barua 5. Ziko barua 2 zishatoka, barua kwa rais na barua kwa mnyonge. Kuna barua kwa ex inakuja, barua kwa wasanii, lakini kuna kubwa zaidi barua kwa mpinzani. Sijajua lini itatoka, lakini nafikiri siangalii kuwa na namba kubwa ya watu wengi ambao hawafuatilii kazi zangu.
Lakini pia Baghdadi hajaishia hapo, ameamua pia kucomment kwa ajili ya wale wasanii ambao wapo nchini Marekani kwa sababu ya music tour.
Nadhani serikali, mimi ndio hoja yangu ya msingi. Kwanza wachukue kama nafasi ya kujitangaza kama utalii. Wenzetu wana backup kubwa, kuanzia mabalozi, kuanzia ubalozi wao na nini. Wana push to the limit kwamba bwana wa Nigeria walioko kule wapate taarifa na feedback. Lakini pia sisi ndio tunaanza. So kama sisi ndio tunaanza, viko vitu vingi ambavyo tutakutana navyo kama vikwazo. Kwa kwangu mimi sitamani kuendelea kuona Watanzania tunawacheka Watanzania wenzetu kutokupata matokeo, bali tuangalie jinsi gani watapata matokeo. Kwa sababu nikupe mfano mmoja wa soka, Messi alivyovaa jezi ya kwa Rwanda, ni hela kubwa sana kwa Rwanda imerudi na ni heshima kubwa. Sasa ukiona Samatta pengine au mchezaji wetu avae alafu ukambuu, hauikuzi nchi yako. Ukizaliwa, mimi nakumbuka late JPM aliniambia ukizaliwa na baba mchafu, ukikaa ukasema yani babangu mchafu kweli, minywele mibaya, haikusaidii kitu kwa sababu wewe utaendelea yule kuwa babako. Kwa hiyo utakachokifanya ni kupambana babako awe nani? Msafi. Hatuwezi kubadilisha nchi yetu, ndo hii hii. Tumeanza, tumeona tobo liko Marekani. Serikali ni nafasi yake sasa kuangalia jinsi gani na wasupport hawa wasanii kutoka hapa kwenda nje, wasiwekee mekanizmu ngumu. Lakini pia kwa sababu yao yenyewe ina database kujua ni Watanzania wangapi wako nje, umenielewa? Na hata Watanzania walioko nje basi ipatikane nafasi ya wao kuendelea kupromote kazi za wale wanaoenda kule, ili mradi tupate impact nzuri ambayo itatangaza nchi kama nchi, na ikitangaza nchi kama nchi ndio tobo letu. Kwa mimi rai yangu ni kwa wananchi wa Tanzania pamoja na serikali tusupport hao wanaoenda, sio kitu kibaya. Mimi naichukulia Marekani ni kama mtu anavyoenda show Tandahimba, lakini kule watu wanatulipa kwa dola, na kama tobo limepatikana asiende mmoja tu, waende wasanii wengi wengi na wengi. Hata Roma pia rai kwake yuko kule kule apige hata tua, umenielewa. Nadhani tuupende mziki wetu kwa kumaanisha. Juzi nilipata comment baada ya kusema Ali albamu yake imefanya nini, watu wakawa wananijia juu wakasema kwa sababu tunaweka kazi YouTube. Nisahihishe, YouTube hakuna access ya kudownload. YouTube kuna nafasi ya kuisave video. Hakuna platform hata moja inaruhusu kudownload. Serikali kama imeweza kusitisha masuala ya porn Tanzania, kama imeweza kusitisha masuala ya mifuko Tanzania, haishindwi kuizuia mitandao ambayo unaweza kwenda kudownload na link kama Y2Mate na kitu kama hivyo. Nafikiri nimeomba rai na serikali imesikia, mamlaka imenipigia, bado naendelea kulishughulikia. Watanzania tuache kuwa negative, tupambanie sanaa yetu. Mimi nikifanikiwa naenda kula kwenye mgahawa, mgahawa huyo ni wa ndugu yako, anaenda kununua chakula kwa mangi, mchele na nini. Kwa hiyo pesa itazunguka, tuendelee kuipambania nchi yetu.
Refresh.